Mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji mzuri, na kukaribisha kabisa katika vipindi vyetu pendwa ambavyo ni vipindi nimevianzisha 2023 ikiwa ni mwaka mpya. Natumaini kwamba mwaka mpya umeenda vizuri kwako kuanzia Christmas mpaka tulivyosherekea mwaka mpya. Natumaini kwamba huu mzima. Nilikuwa nimezima kidogo kusubiria habari zote za sherehe zipite, tusisafiri safiri sana. Of course mwisho wa mwaka ajali nyingi sana barabarani, lakini pia nimekuja na jambo jipya kwa kukusanya taarifa zote za habari kwa wanamichezo mbalimbali, wacheza filamu za Kiafrika, wacheza filamu za Kizungu, lakini pia na taarifa zingine zote kwa waimbaji mbalimbali. Ikiwa unahitaji labda kutoa historia ya maisha yako kwa huduma, lakini hata pia kwa mtu wa kawaida, na kukaribisha sana. Nipigie simu kwa namba 615-546-1231, nitaziweka hapo kwenye screen ili upate maelekezo kwa kunipigia simu. Na leo nimetoka na kijana mmoja hapa ambaye wewe unaweza ukawa umemfahamu kwa miaka mingi, lakini kwa yule ambaye hajamfahamu basi atakwenda kujitambulisha ili upate kumfahamu. Mambo vipi?
Poa bro.
Upo?
Nipo.
Unatulia?
Natulia.
Vipi, habari zingine zikoje?
Habari, namshukuru Mungu. Yeah, namshukuru Mungu.
Yeah. Kwa wale ambao labda hawajakufahamu kiubinafsi, sitokutambulisha, lakini niseme kama vile ambavyo nakufahamu long time ago from Africa. Espoir kama Espoir Nicholas, bado unastiki kwa jina hilo hilo au tayari umeshabadilisha?
Yeah, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuniuliza hilo swali.
Yeah.
Kwa majina naitwa Espoir Amani, hilo ndo jina langu kamili, ila almaarufu au aka Nicolaus, hilo ndo jina ambalo linafahamika sana.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kabisa ni kukaribisha Marekani kiubinafsi.
Asante.
Karibu kwetu Marekani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tuanzie hapo.
Yeah.
Safari ya kutoka kempu Tanzania TZ mpaka Marekani ilikuwaje?
Yeah. Okay. Kwa kumbukumbu haraka haraka, kwa maana ni tukio ambalo siwezi nikaja kulisahau katika maisha yangu.
Yeah.
Ilikuwa tariki 2 mwezi wa 12, ndo siku ambayo niliweza kubahatika kwenda kuliona jina langu kwenye ukuta wa mabango. Ilikuwa Ijumaa.
Yeah.
Kaja kuliona jina langu limebandikwa kwamba wafuatao wanatakiwa kujiandaa kwenda Kasulu kwa maandalizi ya kwenda Marekani tariki 7.
Yeah. Yeah.
Siku hiyo ni siku ambayo kiupande wangu sitokuja kuisahau.
Yeah.
Hakika I swear sitokuja kusahau siku hiyo, kwa maana ni siku ambayo furaha ilipitiliza, nikajikuta nimeanza kulia ghafla.
Yeah.
Hadi leo hii sijajipa jibu kama machozi yale yalisababishwa na nini. Kama ni huzuni ya kuacha familia au kama ni furaha ya kuja kufika sehemu ambapo aidha ya kwenda kuelekea sehemu ambapo nilipatamani muda wa miaka ya kutosha, nilikuwa napasikia wakiimbaimba Marekani, Marekani, Marekani. Kwa hivyo sikujua machozi yale yalisababishwa na nini. Ila ilivyofika tariki 7, ilikuwa Jumatano, ndo siku sasa ambayo tuliweza kuondoka kutoka kambini Nyarugusu kuelekea Kasulu.
Yes.
Ya Kasulu pale tuliweza kuchukua muda wa siku 5 hivi kama sijakosea.
Of course, na kabla tujaendelea na mengine yote, nikupe kwanza nafasi hii ya kipekee upate kuwasalimu baadhi ya watu kama tano hivi ambao unawakumbuka kwa haraka haraka zaidi sana.
Ndugu wangu, mbona watano watu watano wachache sana, wachache kweli.
Wengi vipi au wachache?
Ila acha tu nijitahidi kufanya hivyo.
Yeah.
Nafikiria kwamba nikiwa hapa Marekani, salamu yangu ya kwanza namtumia mama yangu mzazi ambaye anaitwa Mwajuma, popote pale alipo Kongo, kwenye kijiji kinachoitwa Kazimia. Salamu zangu zikufikie sana mama, popote pale ulipo nakupenda, na kila lolote lilo nalolifanya mwanao analipenda. Pia salamu zangu za pili ziendee familia yangu ambapo kuna mke wangu na watoto wangu pia. Na nikisema mke nitakuwa kama vile nimekosea jamani, kwa maana wanaonifahamu sina mke, nina wake wawili. Kwa hivyo salamu zangu za kwanza zimwendee mke wangu mpendwa Mama Shaban Asia, ndo mke wangu wa kwanza, na mke wangu wa pili anaitwa Kashindi Mama Nikolasi Junior. Yeah, hizo salamu ziwafikie sana. Na salamu zingine Salamu tano.
Nyingi sana hizo au chache? Unao watu wengi sana kwa sababu.
Na salamu nyingine ifikie my lovely family, babu na bibi, Pastor Kiza pale.
Yeah.
Ya Pastor Kiza, babu yangu na bibi yangu Situkiza, ziweze kuwafikia sana, na nashukuru sana kwa malezi mliweza kunilea na kunisababisha niweze kuwa na moyo wa kuvumilia ili kuweza kufika siku kama hii ya leo ya kuweza kuishi hapa Marekani. Bila ninyi nisingefika hapa.
Of course.
Na salamu yangu ya mwisho iende marafiki zangu wa 4 persons, na hisi nikisema 4 persons hapo Afrika mmenielewa. Nimegusia Idi Zigzage, nimegusia P-Box Baba Alen Lomo Abanzane. Yeah. Na nimegusia Balozi Dogo Kuye. Na hisi hawa watakuwa wametosha sana.
Asante sana. Nafikiria mmezipokea salamu, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kujikwaa katika TV hii, usikose kusubscribe, kudondosha comment hapo kwa kujua kama ndio wewe ambaye uliyepelekewa salamu na umezipokea. Na niko naye hapa kwa kupiga story moja mbili tatu. Tutafahamu machache sana, lakini mengine mengi tutazidi kujuzana kadiri na siku ambavyo zinavyokwenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu akitutia nguvu 2023. Baba, umetoka TZ, uko Marekani sasa hivi. Kwanza, swali la kwanza ambalo nataka nitangulize, watu wamekuja kwa njia mbalimbali huku. Kuna waliopitia kwa waganga wa kienyeji, kuna waliopitia kwenye maombi kuombewa sana, mikono sana. Kwako safari yako ilikuwaje mpaka ifikie hatua ya kwamba umefanikiwa kutoka na umekuja? Uliwahi kupitia katika vitengo hivi viwili au kwenye maombi au kwa waganga wa kienyeji ili process zako ziende haraka haraka zaidi?
Ya, ni kwamba hizo njia mbili zote ulizoweza kuzitaja kwa muda huo, ni kweli njia zipo na wengine wanazitumia, ila mimi sikuweza kutumia njia hata moja kwenye hizo njia mbili, kwa maana kama maombi, kuna yale maombi unaenda kwenye vyumba vya maombi na kuna yale maombi binafsi mtu unajiombea mahitaji yako. Kwa hivyo mimi nilitumia nafasi yangu binafsi kujiombea. Ya, niweza kujiombea. Baada hapo maombi yangu yakaweza kushinikizwa na babu na bibi pia na familia wakaweza kuniwish.
Of course.
Yeah.
Of course. Lakini pia nimesikia umetaja jina la una familia na wanawake wawili na tayari wote nadhani una watoto nao. Mmoja kati ya hao wako kwenye process, yuko kwenye process au wote wako kwenye process kukukuta hapa?
Ni kwamba ya hapo ni family secrets.
Yeah.
Ya, hapo ni siri ya familia kabisa. Ya, hapo ni siri ya familia.
Sasa kama umetupa kuku kwenye mamba.
Hapana, hiyo hapo ni siri ya familia jamani. Hiyo ni siri ya familia. Ila ni kwamba I wish wote nitakuwa nao hapa.
Of course.
Yeah.
Of course. Na maisha ya Marekani tayari unaona yanaendana na wewe kwa vile ambavyo unapangilia kuanza kufanya katika maisha haya, his new life here in America?
Ya maisha Marekani nahisi yanaendana na mipango yangu.
Yeah.
Licha kuna muda ambao ninatakiwa nipoteze hapa kwa ajili ya kuweza kuseti mambo kuwa vizuri, lakini yanaendana.
Yeah.
Yanaendana maisha ya Marekani na mipango yangu havipishani sana.
Yeah.
Yeah.
Of course, tunayo mengi ya kuzungumzia kama watu ambao tumetoka sehemu moja. Ni mambo mengi kwa sisi ambao tumekuwa huku takriban ya miaka mingapi mingapi, tumekuwa tumesikia baadhi ya vitu vingi vingi kutoka Nyarugusu Camp. Jamaa mmoja akanipiga story akaniambia kwamba camp bana, kumekuwa sehemu mbili. Kuna sehemu ya watu ambao wako mamtoni, sisi ambao tuko huku, na kuna sehemu special ambayo tu ni ya wakahaji wa pale. Kuna huo mtengano ambao tayari wameshatenganishwa sehemu ya sisi ambao tuko huko mamtoni na watu ambao wako kule kwa namna ya majengo au tu mandhari.
Mimi nafikiri hilo neno si kweli. Si kweli kwa maana swala la mandhari au mazingira, kuchange mazingira.
Yeah.
Mimi nafikiri kinachosababisha mtu kuchange mazingira si pesa tu, bali ni akili nayo pia. Yeah, kwa sababu wanaopata pesa ni wengi sana pale kambini, ila wanaochange mazingira ni wachache. Tukiangalia idadi ya watu ambao wameshakuja Marekani na idadi ya watu ambao wanachange mazingira pale, wanaochange mazingira kambini ni watu wachache sana. Na isitoshe mtu kuja hata Marekani si kana kwamba au anafanya business pale kambini.
Sidhani kama utakuja kuonekana una akili nzima.
Yeah.
Upo Marekani alafu useme kwamba una biashara unayoifanya kambini. Kambini si sehemu ya mtu kufanya biashara. Yeah, sasa kwa upande wa mandhari ni mtu mwenyewe akijisikia ya kwamba acha ni change. Kuna mtu ambaye anaweza akajenga bila kutumia hata pesa na mtu wa Marekani.
Of course.
Akakata nyasi, akakubali kuumia kichwa nini, akajitahidi apige hata mizigo 1000.
Of course.
Eh?
Of course.
Yeah. Kwa hivyo kuchange mazingira ni akili ya mtu.
Safi sana. Nadhani leo sintogusia sana kwenye sanaa na industry vile ilivyo kiuhalisia wake, lakini nitajaribu kupapasa papasa angalau maviewers wako, kwa wale ambao walianza kukufuatilia, waliokufahamu vizuri tokea ulikotoka na huku, natarajia kwamba watakuwa wanakutazamia tazamia kwa namna moja au jingine, waone kama itawezekana alichotuahidi atakitimiza au amefika uzunguni tayari katulia karelaksi. Kwa kumbukumbu tu kidogo kuwakumbusha kwamba kazi ipo na itaendelea na haitoisha. Uko kwenye mipango ya kuendelea na kazi yako ya sanaa kwenye upande wa Bongo Movie au bado umetulia kidogo ili angalau uzoee mazingira ya nchi?
Yeah, ni kwamba mimi naishi kwanza katika sanaa.
Yeah.
Yeah, naishi katika sanaa, nakula katika sanaa, nazunguka katika sanaa. Ina maana kwamba maisha yangu yote ni sanaa.
Yeah.
Hivyo basi siwezi nikaipatia sanaa pozi. Nikipatia sanaa pozi ni kama vile nimejipa mimi mwenyewe pozi ya maisha.
Yeah.
Ni kwamba mimi ni mwigizaji na masuala ya uigizaji nilianza kuyapenda bado mdogo sana. Ya bado mdogo sana nikaanza kupenda sana hicho kitu. Na kama nilivyoanza kupenda hicho kitu, namshukuru Mungu na nitakuwa muwazi wa maneno kwamba sikupenda sanaa ili kesho kesho kutwa nije kuwa kama nani, aidha nije kuwa kama fulani. Hapana. Kama wengine wanavyosemaga kwamba mimi nimependa hichi kitu, aidha nitakuwa mwigizaji ili nije kuwa kama vile Shurkani, nije kuwa kama vile Kanumba, sawa, nije kuwa kama vile Vincent Kigosi. Mimi sikuwa hivyo. Yeah.
Yeah,
Nilipenda sanaa ili niwe mimi kama mimi.
na nafikiria hiyo historia ya sanaa, nafikiria tutaitengenezea interview vizuri ili upate kutufahamisha vipi sanaa yako ilianzaje, ulianza kutafakari namna gani kuingia katika industry nzima ya kuanza kuigiza Bongo Movie, ulianzia wapi, ni kitu gani kilikushawishi. Nadhani kwamba tutakuja na hiyo interview pretty soon. Hii tumeifanya kama vile kumkaribisha mtu katika nchi yetu hii ya Marekani ambako tulipo, lakini pia mpate kumjua kwamba amefika salama, yupo. Safari ilikuwa nzuri, alitembea vizuri, japo changamoto hazikosekani. Iliyoonekana kuwa changamoto katika safari ilikuwa ipi? Kwa habari ya chakula, kwa sababu najua unakutana na vyakula ambavyo ni vipya, hujawahi kuviona, hujawahi kuvinusia hata siku moja, lakini ndo ghafla umeviona.
Yeah.
Ilikuwa changamoto gani ambayo uliipata kwenye upande wa vyakula ndani ya ndege pale ulipoanzia safari?
Okay, ni kwamba sitopenda kuja kuficha uhalisia wangu wa maisha, aidha ukweli wangu wa maisha. Cha kwanza niseme ya kwamba tarehe 12 mwezi wa 12 ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza mimi Nicholas napanda ndege.
Yeah.
Kwa hivyo ni kweli nilipata changamoto mbalimbali.
Yeah.
Nilipata changamoto mbalimbali licha watu wengine wanaweza wakaja kuficha huu ukweli wa mambo.
Yeah.
Yeah. Ni kama vile mtoto naye mdogo anavyopataga changamoto mara ya kwanza mtoto kuvishwa kiatu.
Yeah.
Sidhani kama yupo mtoto ambaye aliwahi kushinda na kiatu ya mara ya kwanza akashinda nacho kwamba vile alivyovishwa na mama yake na baba yake hadi jioni alishinda nacho hivi. Hapana. Kuna muda mwingine utakuja kumkuta kashakishika mkononi.
Of course.
Je, umemvisha kiatu mkononi au umemvisha miguuni? Kwa hivyo changamoto ni lazima ziwepo.
Umemvisha miguuni.
Nilipata changamoto, nilikuja kukutana na vyakula ambavyo havipo. Unajua kuna African food na kuna American food.
Yeah.
Sawa? Kwa hivyo nilikuja kukutana na vyakula mbalimbali. Kwa mfano vyakula ambavyo vilianza kunipa changamoto kwenye ndege ni vyakula tulivyoanza kuhudumiwa, tunachukua Turkish Airlines kutoka Dar es Salaam kwenda Uturuki.
Yeah.
Kuna vyakula ambavyo kiupande wangu kabisa vilinipatia changamoto.
Of course.
Yeah, nilivyohudumiwa hivyo vyakula sikuvitumia tofauti na kutumia soda. Yeah, hiyo ni kweli, ni lazima niseme ukweli.
Pole sana.
Yeah.
Yes, na nadhani kwamba kulingana na time jinsi ilivyo na hali ya hewa jinsi ilivyo, mawingu mawingu mno, na kwa kuhepuka hali halisi jinsi ilivyo, mvua inaweza ikaanguka hapa tu pretty soon.
Nadhani kama nilivyosema kwamba mengi tutayafahamu sana kutoka kwake. Sote tumeshakuwa hapa Marekani na nadhani kwamba mtakuwa mmetamani sana kumuona angalau azungumze mawili matatu, na hii imekuwa kati ya ile siku ambayo imeandaliwa exclusive. Nimemtembelea nyumbani kwao, mjini kwao, ili kuja kupiga naye hii exclusive interview hapa, na mmemsikia, mmemuona pia, ana nguvu, afya nzuri, japo ndo mandhari hivyo baridi sana siku mbili tatu zilizopita, ume freeze out, na ilikuwa siku ambayo ni ya kipekee kabisa kuanza kukaribishwa na dalili za hapa Marekani.
Yeah.
Mimi nisiwe mwongeaji sana, bado niko na Nicholas hapa siku hii ya leo kwa dakika hizi chache ambazo tuko hapa, tumetimba maeneo fulani downtown. Baba, uko na neno gani la kuambia mafans wako, wafuatiliaji wako kwa sasa hivi tu kwa kuwadondokezea angalau maneno mawili matatu ya kuwaweka moyo, jambo fulani kutegemea kutoka kwako?
Sawa. Mi nafikiria kwamba nichukue nafasi hii tena kuweza kuwakumbusha, kuweza kuwaamsha mashabiki zangu au wafuatiliaji wote wale wanaopenda kufuatilia sanaa kwa upande wa tamthilia au maigizo mbalimbali, wanaopenda sana masuala ya uigizaji. Ningependa kuwaambia ya kwamba swala la kuweza kufuatilia kazi zangu, aidha ya kuweza kufuatilia hata kazi za wengine, ya kuweza kuandaa kazi, tuseme ya kwamba kazi nzuri ambazo nitakazopenda tuwe tunazifanya mara kwa mara, waigizaji wenzangu, watazamaji, mashabiki, kwa wale waigizaji wenzangu, tuwe tunafanya kazi ambazo tunajua kwamba ni gumzo kitaani kwetu. Maswala ya kucheza cheza maswala mapenzi, mapenzi, jamani, mapenzi tumeyakuta. Mapenzi tumeyakuta, lakini changamoto tunazozipitia, ukiona changamoto imekupitia wewe, ujua kwamba hapo ndo mwanzo wa hiyo changamoto yako wewe.
Of course.
Lakini mapenzi tumeyakuta, tunayaishi na tutayaacha. Lakini tambua kwamba kuna shida ambayo inakuja kukupitia, hiyo shida haijawahi kumpitia mtu mwingine, labda wewe ndio umekuwa wa kwanza. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho natakiwa utengeneze picha, utengenezee watu historia, ili watu waje kujua kwamba kipi kilikukumba na uliwezaje kujimudu, aidha uliwezaje kujikwamua kwenye changamoto hilo. Na kwa watazamaji na wafuatiliaji wa kazi zangu, sijawa na channel ambayo nafanya nayo kazi huku. Sina channel ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hivyo pale nitakapoweza kuambia kwamba nifuatilie kwenye channel fulani, channel fulani, nitakuwa kama vile nakudanganya. Ila very soon nitaweza kuwawekea public channel ambayo nitakuwa nafanya nayo kazi, lakini kwa muda huu naungana sana na Lamek aka Biamsi Biaombe Mtanielu Asumani, naungana naye sana, ndugu wangu wa karibu sana ambaye nimeanza naye sanaa muda mrefu. Naungana naye sana kwa ajili ya kuweza kupushi sanaa yetu ya uigizaji.
Yes.
Yeah.
Na unawaambia neno gani watazamaji wa TV yetu pendwa SBC TV Swahili
Ya SBC TV Swahili, ningependelea muifuatilie sana channel hii. Ni channel nzuri sana ambayo itakuwa inakurushia vipindi kwa lugha yako pendwa sana ya Kiswahili na ikikudokeza Kibembe.
na Kibembe? Of course.
Kibembe ni lugha ya nyumbani jamani. Kiswahili ni lugha ambayo inaitambulisha East Africa. Na kwa sasa Kiswahili inatambulisha Afrika licha haijazagazwa Afrika nzima, lakini ni lugha mojawapo ambayo itakayokuja kuitambulisha Afrika kama vile Kiingereza kilivyotambulishwa huku kwenye nchi zetu za Ulaya, lakini Kiswahili kinatambulishwa huko kwetu Afrika.
Yes. Of course.
Kwa hivyo channel hii ya SBC ni channel ambayo itakuwa inakurushia vipindi tofauti tofauti, inakupatia maudambu, inakupatia uondo, inakupatia vipindi vya waimbaji, vipindi vya waigizaji, vipindi vya wanamuziki na gumzo kitaani kwetu.
Of course.
Channel hii ni nzuri jamani, nimeipenda hadi niweze kusimama nayo hivi, nimeipenda.
Of course. Thank you.
Nimependa channel hii. Kwa hivyo usisubiri kuamshwa. Usisubiri kuamshwa na mwenzio kwamba SBC wamefanya hivi, hapana. Jaribu kwanza kubonyeza hapo kwenye hiyo kengele hiyo. Subscribe, bonyeza kengele ili usiwe unapitwa na vipindi vyote vya SBC.
Of course.
Huo ndio ushauri wangu mtazamaji.
Thank you. Thank you so much.
Asante sana. Okay.
Yeah, nafikiria kwamba siku zijazo tutaendelea kufanya vipindi tena na tena tena na tena, especially pale kazi itakapoanza rasmi, umefungua channel tutaipublic ili watu wapate kukufahamu vizuri. Hii imekuwa kama welcome to America. Mjue kwamba ndugu tunakutanana.
Asante sana.
Na hatuwaachi watu wenye vipaji wakiwa. Inabidi sisi watangazaji, wakusanyishaji wa taarifa zote za habari tuwe tunawafikia mapema, na watu wengine wote ambao hawajabahatika kuitazama hii, basi ukiwa wewe ndio umekuwa wa kwanza, share na mwingine. Lakini pia nipende kuwataarifu kwanza, namtafuta Mama Abilola aliyekuwa Dekambi, alikuwa nani?
Alikuwa Dekambi pale.
Alikuwa Dekambi. Namtafuta angalau na yeye nipige naye story moja mbili tatu tupate kufahamu, je, amefika salama, maisha yake yakoje. Nadhani kwamba mengine mengi tutazidi kufahamishana. Ukiwa ni wa kwanza kufika katika TV hii, umeitembelea, usikose kusubscribe, comment na kushare video zetu. Chao.